So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Esma Platnumz alishare hiyo video ikiwa ni yeye, Juma Lokole pamoja na Aaliyah wakiwa wanaenjoy, lakini pia aliweza kuambatanisha na caption akisema vijuso aloniletea wambea wenzie dukani. Akamtagi Juma Lokole kisha akasema na kijiso hadi ni deni leo tutaonana, akamtagi Aaliyah. So kama vile kulikuwa na mipango na so akawa anawa remind, anawakumbusha. Lakini baada ya kushare hiyo video na hiyo caption bana, Zuchu akapaniki kinoma noma, akajikuta anamblock Esma Platnumz, lakini pia akamwanifollow kupitia ukurasa wake wa Instagram na stories zikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama wewe umekuwa ukifuatilia umbea, basi hili swala halijakupita. Nimechelewa kidogo kuleta hii story cause kidogo nilikuwa mbali, lakini anyway, kilichonifanya mimi nikaja kulizungumzia hili, najua wengi mmepita sehemu sehemu mmeliona. Kilichonifanya nikaja kulizungumzia ni kile ambacho amekifunguka Esma Platnumz kuhusiana na hii issue, kwa sababu leo mapema amefanya exclusive interview Esma na akaelezea vile ambavyo amelipokea swala zima la Zuchu ama Zuhura kumwanifollow pia kumlima block zito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na kwa maelezo ambayo ameyatoa, anasema yeye hajali wala nini, mawifi zake kibao tu walisha block na hajali. Anasema yeye kwake anaona kawaida kwa sababu kubwa jalala na kupitia mikashkash kama hiyo haoni ni ajabu. Hiki kitu kimekuwa gumzo sana na watu wanakizungumzia mno kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, especially kwa sababu mpaka hivi sasa zimekuwepo story kwenye mitandao ya kijamii ikiendelea kusemekana kwamba Aaliyah kasharudiana na Diamond Platnumz na hata kule Dubai walisafiri pamoja, yani Diamond Platnumz na Aaliyah walikwenda pamoja Dubai. Na baada ya watu kuanza kulizungumzia swala la Aaliyah kuwa Dubai na Diamond Platnumz, ikabidi Aaliyah arudi haraka ili mambo yasizidi kuwa mengi. Ukiacha hivyo, pia hata Kenya walikwenda pamoja. So Zuchu design fulani kama anapata wivu hivi, na vile ambavyo familia ya Diamond Platnumz inampa airtime Aaliyah, anaona kabisa mpira unaelekea kurudi kwake Aaliyah na itakuwa huzuni sana kwa upande wake. So anajaribu kuprotect penzi lake kwa kufanya kile ambacho anaona kipo ndani ya uwezo wake, lakini pia anayoyafanya yanasababisha stori za hapa na pale, huku wengine wakihoji Simba yuwapi, kwa nini hatoi kauli, kwa nini hamfanyi kuwa official Zuchu ili asiwe na hizi insecurities ambazo ameendelea kuzipata kwa sababu ya wasiwasi wa kuto kuamini kwamba finally anakwenda kumpoteza Simba for God. Mambo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaongea story tofauti tofauti ambazo zimeendelea kusababisha stori za hapa na pale, lakini pia muda huo huo zimeendelea kufanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu muda ndo umegoma kutosha fulani hivi. Sasa Esma amefanya exclusive interview ambayo amefunguka vitu vingi sana. Akaeleza kwamba yeye pia alisikia sikia tu kwamba kaliwa block na Zuchu na akawa anajiuliza ni kweli ama la. Akajaribu kusachi pale akagundua ni kweli, na hapo ndipo akaamua kufunguka akidai haoni ajabu kununiwa na Zuchu kwa sababu alishanuniwa na watu wengi sana, kwa hiyo haimshangazi hata kidogo, na kwake ni kawaida sana kwa sababu kuwa snitch hajaanza leo, jina la Yuda halijaja bure bure. Esma ni mpana. Lakini hapo hapo Esma bana, alichozidi kuwachanganya wabongo ni vile ambavyo design fulani kama kamkana Zuchu kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, akidai yeye kwa anavyojua Zuchu ni mfanyakazi tu, so hata akinuna hamshurishi wala kumsumbua. Zuchu kiufupi ana wakati mgumu Sana na familia ya Simba kwa hivi sasa, kwa sababu wanatoa airtime kwa Aaliyah kwa nguvu zote, wakijaribu kumrudisha Aaliyah kwenye mikono ya Simba. Kama umekuwa ukifuatilia vizuri drama za familia ya Diamond Platnumz utakumbuka hata siku ya Idi Aaliyah ndo mtu ambaye alialikwa nyumbani kwa Mama Dangote, akapika nao chakula na pia akapata nao chakula. Nakumbuka hata siku ya birthday yake Mama Dangote alimsifia na kumpamba akisema Aaliyah kama Aaliyah, na vitu vingi akavifunguka ambavyo vilikuwa gumzo na watu wakadai anayeumizwa roho hapo ni bibie Zuchu. Na ukiacha Mama Dangote kumsifia, pia Esma amekuwa naye karibu sana. Shughuli zote ambazo anazifanya Esma nyumbani kwake, Aaliyah anakuwa moja kati ya watu ambao anawaalika, lakini pia hata dukani kwa Esma Aaliyah anakwenda sana. So Aaliyah kiufupi mpaka hivi sasa ana ukaribu mwingi sana na familia ya Mama Dangote na wanamkubali kinoma noma. So maybe wanamtumia tu ama kiukweli ndio wanataka awe main chick, lakini pia mambo yanakuwa mengi kwa sababu Zuchu kama Zuchu pia amegoma kukubali kwamba Simba awe na Zuhura. Sorry, Simba awe na Aaliyah, aachwe yeye. So vita inaendelea, vuta nkuvute zinaendelea, na vile ambavyo Aaliyah alimpoteza Diamond Platnumz akapitia magumu ya hapa na pale, so anafanya malipizi ya nguvu, huku pia akizidi kumnyosha Zuchu ambaye kwa sasa amekosa amani na amekuwa anakuwa insecure kinoma noma. Nini kitakwenda kutokea? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini tu kitu kimoja ambacho mie na uhakika nacho kabisa, nikijua kwamba kuna lolote jipya ambalo naweza likatokea, mie nitakachokifanya nitarejea hapa kuja kukujuza pia wewe ukae ukijua kile ambacho kimetokea. Na kingine pia natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe mpenzi mtizamaji kukukumbusha na kukusihi tafadhali sana na kuomba na nakusihi sana, endelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uwazi kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Kwa heri.